Vita inayoendelea chini kwa chini na nyuma ya pazia ni kati ya Yammi pamoja pia na Nandy the African Princess. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo tumeyajua na kuweza kufichuliwa baada ya kusanua na kuweza kufahamu yanayoendelea kati ya Yammi pamoja pia na Nandy the African Princess. Unaambiwa iko hivi, kuna wakati na adili ambayo lilitokea, yani kipindi ambacho Yammi alikuwa kwenye lebo ya Nandy the African Princess Wasafi ikiongozwa na Diamond Platnumz, alihitaji kupata nafasi ya kuzungumza na Nandy ili mradi itokee uwezekano wa Yammi kusainiwa kwenye lebo ya WCB. Sasa unaambiwa chokochoko, lakini pia na baadhi ya vitu ambavyo ikaonekana Nandy, yani dili lile hakutaka liweze kutimia, yani aliamini kwamba endapo Yammi angeweza kupata dili la kuweza kusainiwa kwenye lebo ya Wasafi, basi leo hii tungezungumza kwamba Yammi pengine angekuwa ni msanii mkubwa kushinda hata Nandy the African Princess. Sasa unaambiwa moja kati ya bifu ambayo limeendelea kuishi mpaka hivi leo, na hiyo ndio imekuwa sumu kubwa ambayo anaamini kwamba Yammi pengine, yani katika maisha ambayo ameyapitia kwenye mziki wake, basi hatakuja kusahau alichofanyiwa na Nandy the African Princess. Waliishi vizuri na anamkumbuka na ataendelea kumshukuru kwa the way ambavyo tayari ameweza kumtambulisha kwenye game la hapa Bongo, lakini pia amemtambulisha kwa mashabiki wengi sana ambao walimpokea Yammi na kumuona kama ni msanii wa Nandy. Ila shida ilikuja baada ya Diamond kumuhitaji Yammi aweze kumsaini kwenye lebo yake Wasafi, na mwisho wa siku Nandy akaanza kuleta vipengele, yani anaingilia huku na kutokea huku, yani in short ni kwamba dili likatiwa ugumu na Nandy, kwa sababu mwisho wa siku Nandy akapiga hesabu akaona kabisa kwamba yani Yammi akipata nafasi na fursa ya kusainiwa kwenye lebo ya Wasafi, basi pengine Yammi leo hii angekuwa ni msanii mkubwa sana barani Afrika, ambaye pengine tungekuwa tunasema kwamba Yammi ni mkubwa kushinda hata Nandy the African Princess. Yani kama kilichotokea kwamba Zuchu amemkuta Nandy kwenye game, lakini leo hii unaweza ukasema kabisa Zuchu ni msanii mkubwa kushinda hata Nandy the African Princess, na hayo yote yanawezekana. So hata kwa Yammi mwisho wa siku ingeweza kutokea kama kilichomtokea kwa Zuchu, na mwisho wa siku Nandy akashtuka na kuona kabisa kwamba ni bora dili hilo likafa, na akajua namna gani ya kuweza kuiteketeza ili mradi Yammi asisainiwe kwenye lebo ya Wasafi. Sasa ndo sumu na vita ambayo imekuwa ikiendelea, na mpaka muda unavyozungumza Yammi hataki kuwa na ukaribu wa aina yoyote, kuwasiliana, lakini pia hata ushoga wa aina yoyote, hata kumzungumzia vizuri Nandy. Yammi kwa sasa hawezi akafanya interview na akamzungumzia vizuri Nandy, hata kama amemsaidia na hata kama amemtambulisha kwa mashabiki, lakini still kutokana pia na ile ghadhabu ambayo imemtokea katika maisha yake ya mziki ya kutokubaliwa kuingia kwenye lebo ya Wasafi kwa sababu ya Nandy ambaye alitilia ugumu swala hilo. Mwisho wa siku Yammi ameona kabisa kwamba Nandy kwa sasa ni kama adui yake mkubwa sana katika maisha ya mziki na katika maisha ambayo hivi sasa amekuwa akiendelea kuyaishi bila ya Nandy.